Tayari kuna matawi haya ya saikolojia, kuna saikolojia ya viwanda, saikolojia ya afya, saikolojia ya kijeshi, saikolojia ya mtoto, saikolojia ya elimu. Tayari nisikilize sasa. Saikolojia ziko saikolojia zaidi ya 18, zaidi ya 18. Hizi hapa kataja ngapi? Tano, tano, lakini ziko zaidi ya saikolojia, matawi ya saikolojia 18. Na haya tunayoyasoma saikolojia, wanasema kuna saikolojia halisi, Kiingereza inaita general pure psychology, na kuna saikolojia ya matumizi tunasema applied psychology kwa Kiingereza. Maana yake hii tunaoisoma sisi, haya tunayosoma sie ni saikolojia ya matumizi. Matumizi wapi? Matumizi kiwandani, matumizi kijeshi, matumizi hospitali, matumizi skulini, ndio inakotumiwa hiyo, ambayo ya upande mwingine na wanaita general psychology, wanasema pure sahihi, hiyo si haiko kwenye matumizi. Hii tunayoisoma ni saikolojia ya matumizi. Tunataka kutumia wapi? Tunataka kutumia saikolojia viwandani, tunataka kutumia skuli au chuoni katika elimu, tunachukua jeshini, tunachukua. Tumeelewana? Sasa saikolojia, usihangaike tawi, maana yake hilo tawi hilo wapi? Tuseme saikolojia ya hospitali, nini kinachofanyika katika saikolojia ya hospitali au tu hospitali? Watu wa hospitali wanasoma ubongo ama matendo yahusiana na akili ya binadamu na pia mgonjwa. Kwa hivyo watu wa hospitali wanasoma saikolojia ya akili ya watu wazima wakalinganisha na watu wagonjwa ili wajue tabia zao, halafu waweze kuwatibu. Kwa hivyo hawezi kuwa daktari kama haja saikolojia inaitwa clinical psychology, yaani ndio mnasema saikolojia ya afya. Hawezi kuwa daktari kama hajasoma, utakuwa anabunga bunga tu. Lakini lazima sasa wamegawika wale wako akili, wako maradhi ya kawaida, ili apate nini? Ajue kwamba kutokana na alivyo tabia ya hii, huyu maradhi yake yanatokana na jambo hili.
Ndio maana huwa anakuhoji kwanza.
Anakuhoji kwanza, anakuhoji ile, maana yake kwa Kiingereza kuna kitu kinaitwa sign na symptom, dalili na ishara. Ishara au unamtizama huyu ana mapele, huyu ana mabaka, hiyo ndo ishara. Dalili mpaka useme. Sasa anapokuuliza anataka dalili, analinganisha huyu akiumwa mwili unatetemeka, maana yake kasomea malaria. Tayari huyu ana kichefuchefu, inaweza kwa mtu mzima, labda mimba. Wanasoma kwa sababu nini? Ile kule kuna nilikwambia mwili na nafsi. Kwa hivyo akili, nafsi, sasa matendo yake ambayo yanaletwa na akili ni kwa sababu ndio wanaoyasoma wale. Kwa hivyo watu wa hospitali, ukasikia saikolojia si chingine, daktari anasoma akili ya mwanadamu. Je, akiwa mzima anakuwa vipi? Akiwa mgonjwa anakuwa vipi? Dalili hizi zilizoletwa na mwili, ubongo una nini? Ili niweze kumtibu huyu mwenda wazimu, nimchukulie saikolojia yangu, nimchukulie vipi? Na wako watu manake wakimkuta mwenda wazimu wanamchukua kama pesa. Nyesi anakupa ni tabu kutokana na elimu ya saikolojia ya mwenda wazimu aliyosoma, anamchukua kama mbogo, wewe mpaka ufunge kamba, kwa sababu ishaisoma akili ya watu hawa inakuwaje, ufanye nini. Na ndiyo maana waliokuwa madaktari sio babaishaji, utakapokwenda anakuvaa saikolojia yako ya mgonjwa mpaka umpende daktari, anauharibu ubongo wako umpende daktari. Ukienda daktari anakwambia, anakuchangamkia, anatabasamu, Tayari, ili umtolee yote yale. Anajenga umwamini, usijemficha ili aweze kukutibu, kwa sababu wakati mwingine watu wengine huficha maradhi. Huficha maradhi, hawataki kusema ukweli. Ushakwenda kwa daktari lakini anaficha. Ameenda toka leo tu asubuhi, kumbe wiki nzima. Sasa ukimwambia leo asubuhi atakupa dozi ya asubuhi, umejiumiza mwenyewe. Ukimwambia mie wiki, maana wengine hutaka asiseme wiki kwa sababu ataonekana wewe mwendawazimu. Wiki nzima umekaa, asijegombwa daktari. Tayari. Kwa hivyo sema ukweli japo ukigombwa, kwa sababu atakupa dozi inohuru maradhi wiki nzima, nimpe chuma cha wiki nzima. Huu siku mbili nimpe dawa ndogo ndogo tu kidogo kutibu, alafu kutizama maradhi atakwenda. Kwa sababu kama wiki nzima ina maana ule mwili ushapata pirika kubwa. Kwa hivyo anakusoma daktari kwa saikolojia ya kidaktari, maana tayari ashasoma nafsi za wagonjwa wa akili au wagonjwa wa kawaida. Ndio anakuambia mpaka lini? Amesubiri vipi? Unaona nini ishara yako ni? Analenga sasa. Anakuja kwenye mwili kule kule, kwenye figo, kwenye nini. Ukiona dalili hii figo huwa anavimba, maana kavimba humu. Aliyesoma anakuambia figo halifanyi kazi. Yaani figo kazi yake kuchuja sumu na kutoa. Ukiona una vimba vimba ile figo lako halikaa sawa, ijue hiyo. Maana yake maji hayatolewi yaliyozidi. Tayari. Je, huyu futi nini? Futi huyu maana yake anavizidia humu, anakula samaki sana hali nyama. Au anakuambia misuli yangu tu ya naona kama anatetemeka tetemeka, anajua kutetemeka ni kule kiungo fulani kadha, anakupata. Lakini sasa hakupati mpaka akuchukue. Na ndiyo maana Waafrika tunawapenda wazungu kwa tabia. Tabia zao wanakwambia mzungu anapiga nini hii yake hapa. Maana wakati mwingine utishi na shehe kama mimi ndio sina ushehe hapa. Lakini watu wanasema Kiingereza wanasema personality has no weather. Personality ya mtu ujenge. Mungu katujengea personality. Anatuambia tukienda msikitini fanye nini? Tuvaeni mapambo. Mungu anatuambia ile personality ya mtu, haiba ya mtu ina heshima. Hata ukawa shehe kama manyambo unavaa huna heshima. Na kama japo hujui kitu jamani, lakini ukapita na kazi yako koti yako na vitu vipo pale. Yale. Kwa hivyo personality, jenge personality, tusione kwa sababu kuna mambo ya kawaida na mambo ya dunia mbali. Kama tulivyoagizwa na Mwenyezi, kila pahali pana mavazi yake, personality yake. Usijisema mtu wa dunia, kila pahali pana uvazi wake. Mbona hivi tukasikia Mheshimiwa Rais kana kwenda tunasoma hotuba au Qur'ani, watu tunapanga vizuri. Kwani unapanga vizuri? Ile ya shamba kuna itupa kule, kuna vaa nyingine. Ni kwamba haiba ya mtu kitu muhimu sana katika maisha yake. Unaweza ukadharaulika. Tayari. Samahani kina mama. Wallahi wako kina mama watatu na wajua. Wamefuatana na waume zao, lakini mume hakuvaa vizuri. Anasema yule baba mdogo. Anasema yule baba mdogo yule si mume wangu. Anajihisi yeye kakabia vizuri, lakini bwana hakukabia. Bora amwambie si mume wangu. Tayari. Kwa hivyo ninachozungumzia haiba kitu muhimu. Ndio maana wazungu wana, ukienda chumbani kwa mzungu kama daktari, kavaa kila kitu, anakupima. Japo silo radhi, atakupima. Anakutoa kule uliko uje hapa. Ujisahau kidogo kama naumwa, kama jino litazimika kidogo. Namna anavyokushughulikia hivi. Kwa sababu jino kuuma ni habari tu zinatoka kwenye ubongo zinapelekwa kwenye jino. Basi unauma. Kwa hivyo ina maana kama habari haipelekwi kwenye ubongo huumwi. Sasa akili imekwenda kwa daktari, imesahau nauma. Kiingereza wanasema kuna kwenye biolojia kuna kitu kinasema all or nothing law. Kwenye biolojia, yani habari zitapelekwa zote kwenye ubongo ujue kuna nini au hakuna habari inayopelekwa. Hiyo hiyo. Mfano pamenyewa hapo Wamejua tayari. Wewe uliyekuja sasa hivi harufu utasikia kweli kweli, kwa sababu habari inapelekwa kwenye ubongo. Lakini ukishakaa muda mkubwa hapa usikii tena. Atayekuja mpya, hapa na nini hapo? Ndio hiyo kwamba habari zitapelekwa kwenye ubongo zote au haipelekwi. Yaani wakati mwingine zishachosha zile. Kwa hivyo kazi ya daktari kukutoa pale, saikolojia ya daktari anakutoa pale, anakushughulikia na nini, basi unatoa yote uliokuwa nayo. Basi anapata kutibu kirahisi. Kwa sababu alafu chengine saikolojia ya jeshi. Yaani kila pahali saikolojia ya pahali maana yake ni elimu inayosomwa ya nafsi na kuwaelekeza wale watu wake huko wasahau mambo mengine. Kwa mfano jeshi. Jeshi anapewa akili saikolojia kwamba yeye ndo mwenye nchi. Ubongo wake unatawaliwa jeshini, yeye ndo mwenye nchi, wewe ndo mwenye nchi. Na yeye anabeba yeye ndo mwenye nchi hapa. Na naanzisha kuendesha gari hata halina taa. Sishtaki, ndo mwenye nchi yake. Yaani ule ubongo wake mpaka zile sheria zina tayari ule alivyo, kwa sababu saikolojia unasomeshwa, unasomeshwa ili ufuate maadili ya kule, ndio saikolojia. Kwa hivyo kutakuwa na saikolojia 40. Ukisikia saikolojia ya viwanda, ngoja kwanza nimalize. Jeshi anapewa saikolojia mpaka Mungu wake anamsahau. Zamani tulikuwa tukamwona jeshi anaswali, aka jeshi anaswali yule kama ajabu, kwa sababu watu wa jeshi hawaswali, Mungu hawamjui, walio wengi. Anapigwa saikolojia jeshi, anaweza kukuua baba hao, wala sio chochote. Atakupiga risasi, kajengwa ni nchi yako wewe mwenyewe. Saikolojia ya viwanda. Viwanda maana yake ni wanaaminishwa kwanza, wanaelimishwa kwanza, yani elimu ya viwanda, na wanaelimishwa namna ya kumrai mtu anunue biashara. Ile akili yako ya zote wewe akupeleke kwenye biashara yako. Kwa hivyo akili yako anaichota ipeleke biashara. Watu wa viwanda wanatoa matangazo mazuri, unataka usikilize, anakutoa akili yako ukanunue biashara yako. Tayari. Kwa hivyo kila saikolojia ukaija wanaita political psychology, humu haikutajwa. Saikolojia ya siasa, wanasiasa wanapigwa kuwa na propaganda ya uongo mwingi, kuwalaghai watu, namna ya kuwalaghai watu na kupata masi ya watu wa kukubali. Utasema mimi Tumbatu kule nitajenga hapa nini? Nitakuja na boti ya aina yake Tumbatu hapa. Nyote mtasafiri kwa dakika moja tu hapa. Sasa akuponda, apate kura, apate watu. Hata kwamba nitakujengea daraja baada ya mwaka mmoja. Ukajatizama hata mwaka mmoja. Akili anakuchota ile shida yako, anakutoa kule akupeleke hapo muamini. Kwa hivyo kasikia saikolojia ya viwanda, saikolojia ya elimu, wanazungumzia juu ya hilo jambo na akili za watu kupelekea, tegemea sehemu wapi. Kwa hivyo kwa mfano humo mna saikolojia ya watoto, taja mwana saikolojia ya watoto. Maana yake tunataka tuwasome akili za watoto wanavyokuwa, wanavyosoma, akili yao, uwezo wao. Ukiulizwa mwalimu, mtoto gani hodari hapo, unasema mimi. Mtoto gani hana adabu vizuri? Yule kule sio yule. Ndio maana yake. Kwa hivyo saikolojia yoyote utakayoisikia ya pahali, maana yake watu kama ya biashara, maana yake watu wanaisoma akili za watu na wanasoma namna gani akili za watu watazighilibu kuwapelekea hapo au kufanya kazi hiyo. Kuna saikolojia nyingi. Twende kwenye kitabu. Kwa hivyo huyu katoa saikolojia zake ngapi? Tano, kaitoa saikolojia ya viwanda, ina maana watu wanapikwa hivyo, namna ya kughilibu watu kwenda kununua bidhaa. Ukija saikolojia ya afya, maana yake hivyo watu wanapikwa kujua akili za watu, Watawatibu namna gani? Watawashughulikia vipi? Akili zao watazichota vipi? Kama alikuwa hasemi maradhi yake, tutamfanya vipi aseme? Kuna saikolojia ya kijeshi kama nilivyosema, kuna saikolojia ya watoto nimeshasema, alafu kuna saikolojia ya elimu. Saikolojia ya elimu. Saikolojia ya elimu maana yake tu ni namna hasa mwalimu anavyofundisha na namna gani ili mtoto afanikiwe, namna gani mtoto atajifunza, mambo gani yatampelekea ajifunze mtoto ili tupate elimu. Lengo lake ni mtoto afaulu. Atakifaulu vipi? Sasa tena kuna mambo tele ya nuni inasomwa, nitafafanua usipate shida. Kwa hivyo tukija kwenye saikolojia ya elimu ambayo ndio yetu sisi hapa kuna saikolojia mbili tu nadhani. Hiyo ya kijeshi wametaja tu kujua kwamba kuna saikolojia nyingi duniani, lakini si yetu hasa ni hiyo ya viwanda tushajua, lakini si kazi yetu viwanda. Sisi kiwanda chetu mwanafunzi na ya saikolojia yetu ya elimu na saikolojia ya nini? Haya, twende kwenye saikolojia ya elimu, ndio pale tuanze hapo, au kama kabla sijaenda.